Kishindo cha awamu ya sita.
Kishindo awamu ya sita. Wiki hii tuko wilayani Bahi tukiangazia mafanikio ya serikali ya awamu ya sita katika sekta ya elimu. Tutaimulika miradi ya Boost, SEQUIP, shule bora na mradi wa mazingira. Mimi ni Agnes Mbapu. Kazi yangu ni moja tu, kukupitisha na kuona namna serikali ya awamu ya sita ilivyoleta mapinduzi katika sekta ya elimu wilayani Bahi kwa kuboresha miundombinu ya madarasa, madawati, lakini pia zana za kufundishia. Zaidi ya bilioni 3 zimewekezwa katika sekta ya elimu wilayani Bahi ili kuhakikisha ifikapo Januari 2025 hakuna mwanafunzi wa awali, msingi wala sekondari atakayekosa nafasi. Zaina Mlawa ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Bahi.
Bilioni 2.5 ambazo hizi pesa tulizipokea kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 95 kwa elimu sekondari pamoja na matundu ya vyoo 184, ambapo pesa hizi tulizipokea mwanzoni mwa mwezi Julai na tukaweza kukamilisha. Hivi ninavyoongea na Watanzania, katika wilaya yetu ya Bahi madarasa yote 95 tumeshayakamilisha na matundu ya vyoo yote 184 tumeshakamilisha. Lakini sambamba na madarasa hayo pia tumeweza kuweka viti na meza kwa ajili ya watoto kuweza kutumia. Tukiachana na elimu ya sekondari, katika elimu ya msingi ndani ya huu mwaka pia huu wa fedha wa 24/25 tumeweza kupokea pesa mbalimbali kwa ajili ya umaliziaji wa maboma kwenye elimu msingi, lakini pia na ujenzi wa madarasa. Na katika kipindi hiki katika umaliziaji tumeweza kupokea pesa kupitia mradi wa Shule Bora, ambapo kwa nchi yetu ya Tanzania tumepata bahati hii halmashauri ya wilaya ya Bahi pekee, na ikiwa sehemu kama ya pilot study ya kuona namna gani tutaweza kukamilisha maboma ambayo tuliyajenga kupitia mapato ya ndani na nguvu za wananchi, na serikali ikaweza kutuletea pesa kwa ajili ya kukamilisha. Na pesa hizi ni jumla ya shilingi milioni 247 na tumeweza kukamilisha maboma 18 ndani ya shule zetu 10 ndani ya wilaya yetu ya Bahi. Na shule hizi kimsingi tujivunie tumezijenga kwa ubora sana, na sehemu kubwa tumeyatekeleza kwa ajili ya watoto wetu wa elimu ya awali, kwa wanafunzi wale wa nasari, lakini pia kwa darasa la kwanza, kwa sababu tukifahamu watoto hawa wakikuta mazingira rafiki, tumeweza kuyajenga madarasa ambayo yanaongea. Ndani ya haya madarasa tumeweka zana mbalimbali za kujifunzia, ambapo tumeweka matoi, lakini tumetengeneza pia zana kupitia mazingira yetu. Kwa hiyo tuna zana zile za kununua, lakini tuna zana ambazo tumezitengeneza kulingana na mazingira yetu ya Bahi. Kwa hiyo tunaamini Januari watoto watafurahia sana kusoma kwa sababu madarasa yatakuwa yanaongea. Lakini pia pamoja na huu mradi wetu wa Shule Bora tumeweza kujenga matundu ya vyoo takriban 41, ambapo huu mradi tunaita Waswashi, ule wa usafi wa mazingira. Na ndani ya wilaya yetu hii ya Bahi tumeweza kutekeleza katika shule zetu mbili, ambapo tuna shule ya Uhelela pamoja na shule ya Mchito. Na hapa serikali imeweza kutuletea jumla ya shilingi milioni 95.5. Na matundu haya ninavyozungumza na wewe ndugu mtangazaji, yapo katika hali nzuri na yanaweza kutumika. Ni matundu bora ya kisasa ambayo yametusaidia kupunguza ule mlindikano watoto wakitoka darasani kukimbilia maliwatoni, wanakuwa wanaweka foleni. Kwa hiyo haya matundu yamewezesha watoto kutumia muda mfupi kwenda kwa ajili ya kufanya hii huduma na kuweza kurejea darasani, lakini yakiwa safi na matundu bora kabisa. Kwa hiyo hii inaleta chachu pia ya kuendelea kufanya vizuri katika wilaya yetu ya Bahi, kwa sababu kukiwa na hygiene nzuri, salama, mtoto hapati magonjwa magonjwa. Kwa hiyo tunakuwa na ule uhakika wa afya ya mtoto. Lakini pia tuna mradi wa Boost. Huu mradi wa Boost pia tumeweza kujenga madarasa 9. Na katika haya madarasa 9 ni shule zetu tatu ndizo ambazo tumetekeleza. Na katika shule hizi tunazo katika kata ya Chali, Chali Sanga, pale tuna madarasa, lakini kata ya Zanka, eneo la Mkondai na pia Kusila katika kata ya Mtitaa. Madarasa haya pia ni mazuri sana.
Na tunaishukuru sana serikali ya Mama Samia. Kimsingi imepunguza mrundikano wa wanafunzi. Kama wilaya na sisi tuna mikakati mbalimbali katika kuhakikisha kwamba serikali kuu inatuletea pesa na sisi kupitia mapato ya ndani tunaona namna gani tunasukuma gurudumu hili. Tumeweza kujenga hayo maboma, lakini pia mwezi huu Disemba tunatengeneza madawati yenye thamani ya milioni 40, ni mapato ya ndani kwa elimu msingi kwa ajili ya kupunguza watoto kukaa chini, lakini pia kupitia elimu ya sekondari tumetenga milioni 8 kwa ajili ya kutengeneza viti na meza. Lakini pamoja na hayo, shule bora haikutuacha nyuma, imeweza kutusaidia tena kutuchangia zaidi ya madawati kwa ajili ya haya madarasa ambayo tumeyajenga, madarasa 18, zaidi ya madarasa 200. Kwa hizo ni jitihada mbalimbali ya kuona namna gani halmashauri pamoja na serikali na wadau tumeweza kusukuma mbele gurudumu hili la maendeleo, hususan kuweka elimu bora kwa Watanzania.
Kisha anabainisha usemi wa Bahi, fahari ya Dodoma.
Na sisi Bahi ni fahari ya Dodoma, tunajifaharisha kwa sababu tumeweza kufaulisha watoto wetu wa darasa la 7 waliomaliza elimu yao mwaka huu kwa ufaulu wa asilimia 98.4. Hichi ni kishindo. Na kwa mkoa wa Dodoma tunajivunia kuwa nafasi ya kwanza katika halmashauri 8. Kinchi tunaonaona ambao kidogo wametutangulia ni manispaa ya Kinondoni ambao wana ufaulu wa 98.6. Sisi tuna ufaulu wa 98.4. Kwa hiyo tunaenda na Mungu akitujalia mwakani tunaweza tukawapita hata hawa manispaa ya Kinondoni tukawa wa kwanza Bahi. Kwa sababu hili linawezekana na kupitia mikakati mbalimbali ya watoto wanajifunza kupitia madarasa yale ya ziada, lakini walimu wetu wanajituma sana, wanajitoa kwa hali na mali kuhakikisha watoto wanajifunza. Tuna mfuko wa elimu. Huu mfuko tunautumia kuwasaidia wale wasiojiweza kwa uniform, lakini kwa wanaoenda kidato cha kwanza kuwalipia ada, wale wanaoenda kwenye shule za bweni kuwanunulia magodoro, lakini kuwapa na mahitaji mbalimbali. Hii ni chachu ambayo sasa wazazi wanaona watoto wao wafaulu, kwa sababu hata akifaulu kwenda kidato cha kwanza, mzazi ana uhakika mtoto anaenda kusoma. Na hivi ninapoongea na wewe ndugu mwandishi, tumeshajipanga tayari kwa ajili ya watoto wetu wanaoenda form 1 kwa sababu wamefaulu sana. Kwa hiyo hatutaki kuwaacha watoto wakae nyumbani. Tumeshajipanga kama halmashauri, watoto wetu wote ambao uwezo hawana wazazi tutawasomesha Januari, wataenda shuleni. Halmashauri ya wilaya Bahi pia tuna shule yetu ya mchepuo wa Kiingereza, na shule hii ina mpaka darasa la 3. Ina pre PP2, lakini ina darasa standard 1 mpaka standard 3. Na kimsingi shule hii tulianzisha kwa sababu ya lengo la kusaidia pia watumishi na wazazi. Ndani ya wilaya yetu ya Bahi hatuna shule yenye mchepuo wa Kiingereza ya private au ya serikali, ilikuwa haipo kabisa. Sisi kama serikali tukaona ni vema tujenge hii shule na tuisimamie sisi kama halmashauri kupitia sisi wenyewe mapato yetu ya ndani, lakini na serikali, kwa sababu wale watumishi ni wa serikali. Kwa hiyo na tumeanza kufanya vizuri, watoto wetu wanajitahidi sana na wanaweza kuongea Kiingereza. Na mafanikio ambayo tumeyapata mpaka sasa hivi, shule ina wanafunzi wengi, yaani mwamko ni mkubwa. Wazazi wamejitoa sana watoto wao waje wasome, lakini na watumishi kama sisi, mimi mwenyewe mkurugenzi, mtoto wangu anasoma pale, yuko standard 1. Imenirahisishia sasa, sina stress ya kusema mtoto wangu akakae Dodoma bweni, mtoto mdogo anasoma pale, na hata watumishi wengi watoto wao wanasoma pale. Kwa hiyo imetupa pia utulivu wa kutulia kwenye vituo vya kazi. Mtoto anaenda shule na kurudi. Na tumeanza na shule ya day, Mungu atakavyojalia baadaye basi inaweza pia ikawa ya bweni kwa wale wazazi pengine ambaye pia hakai Bahi anatamani mtoto aje asome, kwa sababu maombi watu wanavyoiona ilivyokuwa nzuri. Shule yetu ni nzuri, tumejitahidi sana kuiwekea mazingira rafiki sana kwa mtoto kujifunza. Kuna bembea, madarasa yanayoongea na watoto wako smart, walimu wenye morali. Tuna walimu ambao kweli wako committed kusaidia watoto wetu wale. Kwa hiyo tuna matumaini. Na pamoja na huu mradi wa shule bora, katika ile shule yetu ya Bahi English Medium tuna madarasa mawili na ofisi moja, na ni nzuri sana. Tulianza kwa mapato ya ndani, serikali ikatunga mkono pale, na ni nzuri kweli. Kwa hiyo ni mkakati wa kuwezesha huu mchepuo wa Kiingereza basi uweze kufanya vizuri pia ndani ya wilaya yetu ya Bahi, na sisi serikali tumeanza.
Bahi English Medium Pre and Primary School ni shule iliyoanza mnamo tarehe 16 mwezi wa 11 2022.
Na Bahi English Medium Pre and Primary School inayo jumla ya wanafunzi 227 na walimu 10 ambao tunatekeleza majukumu yetu kwa weledi mkubwa zaidi katika kuhakikisha kwamba tunaipeleka elimu mbele. Shule ya Bahi English Medium inayo majengo mazuri sana yanayomsapoti mwanafunzi kuweza kumudu na kuweza kufanya vizuri katika masomo yake. Bahi English Medium imejengwa kwa juhudi za wazazi, lakini pia imeshirikiana na juhudi za serikali katika kutengeneza majengo haya. Shule Bora ni moja ya wafadhili katika shule yetu ambao wametupatia vyumba viwili vya madarasa na ofisi moja ambavyo vimekamilika mwezi huu hapa. Bahi English Medium ni shule pia ambayo imeendelea kufanya vizuri katika wilaya ya Bahi na ni shule pekee yenye mchepuo wa Kiingereza ambayo tumepata mafanikio makubwa sana kwa sababu tumeendelea kuwasajili wanafunzi siku hadi siku kwa sababu ya ufanisi wake. Tunazishukuru juhudi za Mama Samia Suluhu Hassan katika kuendelea kuwekeza katika elimu kwa sababu ni moja ya mafanikio makubwa tulionayo katika shule ya Bahi English Medium, kwa sababu ameendelea kutusapoti sana katika kuwekeza katika vyumba vya madarasa, lakini pia katika vifaa vya darasani vya kufundisha na kujifunzia.
Shule mpya ya sekondari iliyopo kata ya Msisi inatajwa kuwa mkombozi kwa wakazi wa vijiji vinne, ambayo itaenda kupunguza msongamano wa wanafunzi, lakini pia kusaidia wanafunzi wasitembee umbali mrefu kufuata elimu. Ujenzi wake umefikia asilimia 65 na inatarajia kuanza Januari mwakani, kama anavyofafanua mkuu wa shule Tobias Kifaru.
Mradi wetu unagharimu jumla ya shilingi milioni 544,225,626. Katika mradi huu tuna madarasa 8, lakini pia tuna jengo la ICT, tuna jengo la maktaba na tuna maabara tatu ya chemistry, biology na physics, lakini pia tuna jengo la utawala. Katika mradi huu tunategemea kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza kwa mwakani. Kwa tunategemea tutakamilisha mradi wetu huu mapema iwezekanavyo ili tuweze kuwapokea wanafunzi wa kidato cha kwanza. Katika mradi huu pia upo katika kata ya Msisi, kijiji cha Kisima cha Ndege. Kutuletea fedha hizi katika huu mradi imesaidia wanafunzi wa Kisima cha Ndege kuwapunguzia umbali kutoka kutembea kilomita 7 mpaka 8 mpaka saizi wanaweza wakatembea kilomita 1 mpaka kufika hapa shuleni. Kwa hiyo hiyo itaongeza ufanisi katika kujifunza na ujifunzaji kwa wanafunzi wetu, lakini pia itasaidia wanafunzi kuweza kufaulu vizuri katika masomo yao. Tukizungumzia swala la mradi wetu, mradi wetu umegharimu shilingi milioni 500. Tunapenda tuishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wetu kwa kutuletea mradi huu. Hii itatusaidia kuongeza ufanisi katika ujifunzaji katika kijiji chetu cha Kisima cha Ndege.
Baadhi ya wanafunzi wa shule za msingi na sekondari hawakusita kutoa neno la shukrani.
Kwenye mradi huu wa madarasa umetusaidia kwa sababu mwanzoni tulikuwa madarasa yalikuwa machache, lakini baada ya huu mradi kuletwa imetusaidia sisi wanafunzi kuwepo na utulivu kwenye madarasa, na pia kutokana na msongamano wa wanafunzi umepungua kwa sababu kila mwanafunzi anakuwa na kiti chake na meza yake kwa ajili ya kujisomea. Kwa hiyo hii imeweza kupunguza msongamano wa wanafunzi madarasani.
Na sasa tunasoma kwa furaha, hatuna shida zozote, tunasoma vizuri, tunaelewa, tunasoma kwenye madarasa mapya mazuri. Asante. Nampongeza sana Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mwanzoni tulikuwa na upungufu wa matundu ya vyoo kwa wavulana. Katika wavulana tulikuwa na ambao matundu ya vyoo hayakutosha kwa wavulana, hivyo kutokana na hilo tatizo tunaishukuru serikali kwa kutuongezea matundu 8 ya vyoo.
Niko hapa kwa ajili ya kushukuru mradi huu kwa kutuletea vyoo vya wasichana, maana vyoo vya zamani havikuwa na milango, lakini vya sasa vina milango. Lakini pia kuna chumba maalum kwa ajili ya wasichana kwa kujistiri tukiwa kwenye mambo yetu. Nashukuru kwa hilo.
Walimu nao hawakubaki nyuma.
Kwa huu mwaka wa fedha uliopita wa 2023/2024 pia shule yetu imepokea shilingi milioni 129 na laki 4 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vitano vya madarasa pamoja na matundu 8 ya vyoo. Kwa hiyo kwa ujenzi ambao umekamilika kwa awamu hii kwa shule yetu kwa sasa wanafunzi wanasoma katika mazingira mazuri, kwani miundombinu imekuwa ni rafiki, lakini pia hatuna changamoto tena ambayo tulikuwa nayo kipindi kile. Kwa hiyo tunaipongeza sana serikali yetu chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Katika shule ya Ibihwa Sekondari, jumla kwanza tulikuwa na madarasa 10 kabla ya madarasa haya ambayo mapya hayajajengwa, tulikuwa na jumla ya madarasa 10 ambayo baada ya kuonekana tuna upungufu, tutakuja kuwa na upungufu wa madarasa kwa ajili ya kuwapokea form 1 wanaokuja wa 2025. Tunaishukuru serikali kwa kutuongezea madarasa mengine matatu ambayo kwa ujumla wake tutakuwa sasa tuna jumla ya madarasa 13. Madarasa haya yatasaidia kuondoa ile shida ambayo ingejitokeza endapo tungekosa madarasa haya matatu kwa ajili ya kuwapokea form 1 wa mwaka 2025. Kwa hivyo kwa hadi sasa, kwa yaliyopatikana haya, tunaamini tuna uwezo wa kuwapokea kidato cha kwanza wa 2025 bila kuwa na changamoto yoyote.
Shule ya Sekondari Lamaiti ilipata jumla ya madarasa 4 na matundu 8 ya vyoo yakiwa na thamani ya shilingi milioni 106 na laki 4. Kabla ya madarasa hayo 4, shule ilikuwa na jumla ya madarasa 12. Kwa hiyo tukijumlisha madarasa 4 tunakuwa na jumla ya madarasa 16. Kwa upande wa vyoo tulikuwa na matundu 9, sasa tunaongeza matundu 8, tunakuwa na jumla ya matundu 17. Miundombinu hii kwa kiasi kikubwa imeongeza ufanisi. Kwanza imeondoa msongamano madarasani, tukiwa na maana ya kwamba kwa sasa kwenye kila darasa tunao uwezo wa kuweka wanafunzi 40, ambao imekuwa ni rahisi zaidi kwa walimu kuweza kumfuatilia mwanafunzi mmoja mmoja na kuona ni kwa namna gani ambavyo anaweza akaona maendeleo yake. Lakini pia miradi hii inakwenda sambamba na utengenezaji wa madawati. Kwa vivyo hivyo kwenye madarasa haya manne ambayo tumeyapata kwa mwaka wa fedha 2023 2024, jumla ya viti na meza 160 vimetengenezwa, ikiwa ni sawa na viti 40 na meza 40 kwa kila darasa. Hii imepelekea kwa wanafunzi wetu tulionao 382 kila mwanafunzi kuweza kuwa na kiti pamoja na meza yake. Lakini pia kwa sasa tumekuwa na ziada ya viti, hivyo hata kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza 2025 tunaamini madarasa hayo yanawatosha, lakini pia viti tulivyo navyo vinawatosheleza, kwani idadi tunayotarajia kuipata ni ya wanafunzi 164, lakini tukiwa na ziada ya viti na meza zaidi ya 184.
Shule hii ilianzishwa ikiwa ni lengo la kupunguza msongamano wa wanafunzi katika shule ya msingi Bahi Mission ambayo ipo jirani na shule hii. Shule hii baada ya kuanzishwa ilichukua wanafunzi wa kutoka shule ya msingi Bahi Mission, na baada ya hapo tukawa tumeanza kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, na mwaka huu tumetoa wahitimu wa darasa la saba ambao walikuwa ni watahiniwa 62, ikiwa wavulana walikuwa ni 27 na wasichana walikuwa ni 35. Mafanikio ya mradi huu yamepelekea kupunguza msongamano wa wanafunzi katika shule ya msingi Bahi Mission na kuweza kuleta ufanisi zaidi na ufaulu zaidi katika shule ya msingi Bahi Mission, lakini pia katika shule ya msingi Chiona. Na matokeo ya mwaka huu kwa darasa la saba, sisi shule ya msingi Chiona tumekuwa wa pili kiwilaya na wa pili kimkoa, tukiwa na wastani wa 248.8. Na mafanikio hayo yanapatikana kutokana na mradi huu, kwa maana ya kwamba watoto wanasoma katika mazingira ambayo ni mazuri, ambayo yanavutia kiasi kwamba mtoto au mwanafunzi anapokuwa kwenye mazingira mazuri yanamhamasisha kusoma vizuri na kuweza kufanya vizuri zaidi. Kwa maana hiyo, mradi huu au shule hii imeleta manufaa makubwa sana katika halmashauri ya Bahi, ikiwa ni mafanikio kama hayo ambayo nimeyasema, lakini pia ikiwa ni Tengeneza mazingira ambayo ni mazuri tofauti na shule zingine.
Tumepokea mradi wa BOOST kwa ajili ya ujenzi wa madarasa matatu na matundu 6 ya vyoo yenye gharama ya thamani ya shilingi milioni 80 na laki mbili. Tumeanza kutekeleza mradi huu na hadi sasa hivi tupo kwenye hatua ya finishing, lakini mradi huu umekuwa na manufaa mengi sana hapa kijijini, kwani umeleta manufaa kwa vijana kupata ajira ya muda. Lakini baada ya mradi huu kukamilika tutapata manufaa mengine zaidi, hasa tunategemea uandikishaji wa wanafunzi utaongezeka, lakini pia watoto utoro pia utapungua. Watoto watafurahia mazingira ya shule, watapenda shule, lakini mwisho kabisa utapelekea taaluma kupanda juu zaidi, kwani hapo awali tulikuwa na upungufu mkubwa sana wa vyumba vya madarasa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ametuwezesha sasa hadi hivi sasa tunaanza kufurahia matunda ya serikali ya awamu ya sita.
Esther Ng'osha ni kaimu afisa elimu awali na msingi. Anaeleza manufaa ya elimu wilayani Bahi, jambo lililoungwa mkono na Sospita Langiboli, kaimu afisa elimu sekondari wilayani humo.
Halmashauri yetu ya wilaya Bahi imepokea miradi mingi sana kutoka serikalini na wadau mbalimbali, na hususan idara yetu ya msingi imepokea miradi mbalimbali ya ujenzi wa miundombinu ukiwemo mradi wa BOOST ambapo kwa mwaka huu wa fedha tumepokea ni kiasi cha shilingi milioni 240 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 9 katika shule ya msingi Mkondai, shule ya msingi Chalisanga na shule ya msingi Kusila. Lakini pia katika fedha hiyo tumepokea fedha hiyo hiyo imehusisha miundombinu ya vyoo ambapo tuna matundu 18 katika mradi wa BOOST. Lakini pia tuna mradi mwingine wa SWASH ambapo umehusisha shule mbili, shule ya Mchito na Uhelela. Hapo tuna matundu 41 ya vyoo. Mradi mwingine ambao idara yetu ya msingi imepokea ni mradi wa shule bora ambapo tuna shule 10 ambazo zimepokea katika awamu hii ya mwaka wa fedha katika kumalizia maboma ambapo imepokea kiasi cha shilingi milioni 247. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa miundombinu hii. Ni imani yetu kwamba miradi hii itaendelea kuletwa zaidi Bahi na itaendelea kutusaidia katika kuwafanya watoto wetu waweze kufanya vizuri darasani na pia waweze kupunguza swala zima la utoro.
Kwa mwaka 2024/25 halmashauri yetu ya wilaya ya Bahi imeweza kupokea shilingi bilioni 2 milioni 516 na laki 2 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa 95 pamoja na matundu ya vyoo 184. Kwa kiasi kikubwa miradi hii iliyoletwa imeboresha sana miundombinu, kwa sababu hapo awali changamoto ilikuwa ipo kwenye vyumba vya madarasa. Halmashauri yetu ilikuwa inakumbwa na upungufu mkubwa sana wa vyumba vya madarasa, lakini sasa hivi vyumba vimejitosheleza, matundu ya vyoo yapo kulingana na uhitaji wa wanafunzi katika shule zetu zote 20 na 24. Chukua nafasi hii kuipongeza na kuishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli miongoni mwa sekta ambazo zimenufaika kwa kiasi kikubwa sana kwa miundombinu ya kila namna ikiwemo madarasa, vyumba vya maabara pamoja na vifaa, tumenufaika sana.
Naam mtazamaji, halmashauri ya Bahi iliyoko nje kidogo ya mkoa wa Dodoma ina zaidi ya shule za msingi 80 na zaidi ya 20 za sekondari, huku wilaya nzima ikiwa na shule pekee yenye mchepuo wa Kiingereza ambayo inamilikiwa na serikali. Hivi ndivyo serikali ya awamu ya sita inavyotekeleza kwa vitendo mapinduzi ya elimu wilayani Bahi. Hiki ni kishindo cha awamu ya sita. Mimi ni Agnes Mbapu. Kazi iendelee.
Ni kishindo cha awamu ya sita.